Naitwa Julie Bwile, ni mkulima kiongozi katika kijiji cha Msufini. Tunajishughulisha na kilimo cha alizeti. Tulipopata mafunzo jinsi ya kulima kilimo bora cha alizeti kwa kutumia kilimo cha kisasa, yani kupanda kwa nafasi na mbegu zilizo bora. Tukaweza kulima kilimo hicho cha alizeti, tukapata kipato kikubwa tofauti na jinsi tulivyokuwa tunalima zamani tulivyozoea kulima kwa kuchanganya na mazao mengine aidha mahindi au ufuta. Lakini sasa hivi tunalima alizeti yenyewe peke yake, na pia imetuongezea kipato kikubwa, kwa sababu zamani tulikuwa tunaweza kupata gunia moja au mbili la alizeti, lakini sasa hivi tunapata gunia 13 katika eka. Kwa hiyo imetupa kipato kikubwa, imetusaidia na jinsi tulivyokuwa tunakwenda zamani milimani, aidha tunakata miti, tunachoma mikaa, tunakata kuni kwa ajili ya kupata kipato kidogodogo. Lakini sasa hivi toka tulipoanza hiki kilimo toka 2013, baada ya kupata mafunzo 2012, 13 tukaanza kulima. Kwa kweli tumebadilika, hatujaanza tena kwenda milimani kusema tunaenda kukata miti au kuchoma mikaa. Faida kubwa tuliyoipata, tumejenga nyumba, tunasomeshea watoto na pia tunafuga kuku na vingine tumebadilisha biashara mbalimbali ambazo za kutupatia kipato tofauti na biashara ya zamani tulikuwa tunafanya ya mkaa.
Naitwa Rosemary Boniface, ni afisa miradi wa Mfuko wa Hifadhi ya Milima ya Tao la Mashariki. Sisi kama Mfuko wa Hifadhi ya Milima ya Tao la Mashariki tumekuwa tukifadhili miradi mbalimbali ya kuwezesha jamii kuwa na njia mbadala za kujipatia kipato na kuachana na uharibifu wa mazingira na hasa misitu ambayo iko katika milima ya Tao la Mashariki. Tumetoa fedha ambazo ni takriban milioni 40 toka mwaka 2012 mpaka leo kwa ajili ya kuwezesha kilimo cha alizeti kwenye wilaya ya Mvomero katika vijiji vya Msufini, Dihombo, Dihinda pamoja na Hembeti. Lakini kupitia huu mradi tumekuwa tukiwezesha jamii na shule zilizopo katika hivi vijiji. Kwa hiyo kwa sasa tuna shule tatu ambazo tunafanya nazo kazi: shule ya msingi Msufini, shule ya msingi Hembeti na shule ya msingi Mpapa. Hizi shule tumekuwa tukiziwezesha mbegu, elimu pamoja na kufanya ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha kwamba wanalima kwa njia ambayo ni bora na wanapata mazao ambayo yanafaa kulingana na aina ya mbegu wanayopata, lakini pia na uzalishaji ambao wameelekezwa kitaalamu. Kwa hiyo tumekuwa tukiwezesha hili jambo ili kuwezesha hizi jamii sasa zinazoishi pembezoni zipunguze kasi ya uharibifu wa misitu pamoja na bioanuwai zingine zilizoko katika hii misitu ya mazingira asilia ya Mkingu. Lakini pia tumeleta huu mradi kwenye mashule ili watoto sasa wanapokuwa wawe wanakuwa wakiwa wana ule uelewa wa nini maana ya uhifadhi wa mazingira na faida zake na nini wafanye ili waweze kuachana na uharibifu wa misitu. Kwa hiyo tunakuja kutoa hii elimu hapa shuleni ili mtoto toka akiwa mdogo aelewe kwamba kuna njia nyingine nje ya kukata miti, nje ya kukata mikaa, nje ya kuchimba madini misituni ambayo inaweza ikamfanya yeye akapata kipato na kuachana na uharibifu wa misitu moja kwa moja.
Naitwa Nasra Ali, mwanafunzi wa shule ya msingi Hembeti kwa darasa la 6. Kwa hapa shuleni huku, kwa sababu huku tumeanzisha miradi yetu ya ndizi, huwa tunapika ndizi, tukipika ndizi tunategemea hapo mafuta yanaenda kupikiwa ndizi tunakula.
Naitwa Mwalimu Johari Mbwilo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Hembeti. Huu mradi ulikuja hapa shuleni kwa mara ya kwanza mwaka 2017. Alizeti ni ukijani. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja katika uhifadhi wa mazingira kwamba tunajua mmea wa kijani pia inatumika katika kupunguza hewa ya ukaa. Kwa kuwa hapa shuleni tunalima kitaalamu, kwa hiyo watoto pia wanaiga, wanaenda kwao, wanapanda kama vipimo ambavyo sisi tunapanda hapa tukiwa na bwana shamba.
Naitwa Liza Sule, ni bwana shamba. Mwanzoni walikuwa wanategemea mazao mengine kama mpunga, sana sana mpunga kwa eneo hili la Hembeti na Msufini, lakini kwa sasa hivi wameona alizeti ni kama fursa baada ya kuonekana gharama ya uzalishaji kidogo ni ndogo kulinganisha na mazao mengine kwa ekari moja, na kuwa na mazao tofauti ya alizeti kama mafuta, Mashudu na utengenezaji wa sabuni, jambo ambalo limeongeza vyanzo vya mapato kwa wakulima na kupunguza utegemezi wa wananchi kutoka kwenye misitu kama chanzo cha nishati na huduma nyingine.